Bwana. Nyumba tumehangaika sana. Sema wewe usikate tamaa. Wewe umesema unataka chumba master.
Nataka master nimekwambia.
Eh? Usikate tamaa.
Leo nimechoka maskini.
Ndio maana nakwambia usikate tamaa, chumba master unakipata. Mwanangu mimi hapa kazi, yani mimi kwenye udalali. Kwenye udalali. Mimi udalali mwanangu ni kitu cha kawaida sana. Ukikuta na kampani yangu kwa hiyo
Sikia Juma. Wewe mwanangu miguu ikuni babu.
Sikia mwanangu bado mimi ndo kazi yangu au sio bwana? Yaani mimi udalali ndo kazi yangu. Siwezi kuchoka kwa siku moja mzee. Nyumba kibao watu nimewatafutia nyumba kaka. Watu wanaishi wananishukuru, wengine wanakaa sehemu nzuri.
Sasa sikia, tufanye kesho. Leo mimi mwanangu da nimechoka kinoma. Alafu nyumba zenyu hizo ulizonionyesha sijazipenda kabisa yani. Kwa sababu jua kali hivi, lakini umenipeleka sehemu mwanangu bondeni, alafu kuna maji.
Ndio.
Hebu imagine sasa mvua ikinyesha.
Da. Bwana sikiliza bado. Wewe haina noma kama ulivyosema kesho. Wewe kesho mimi nifuate maskani mapema tu. Mimi nakupeleka. Wewe si unataka chumba master mwanangu.
Nataka master chumba fresh yani gypsum, tiles. Kama nilivyokuambia bwana, sio turudie rudie tena.
Haina noma mwanangu, mimi nakwambia nakutafutia chumba baba. Mimi poa.
Ha, bwana Juma vipi?
Vipi kaka?
Swali bana.
Kama kawa.
Fresh.
Shem mambo vipi?
Shemeji yako naweza msalimia sana bana.
Kwema.
Namsalimia kidogo na achana naye.
Bwana.
Sikiliza Juma, acha mimi niondoke, acha mimi nikuache.
Poa mwanangu.
Sawa, ila jitahidi sana.
Badi, yani wewe mimi hela umesikia afu usinipe hela nyingine. Hiyo hiyo ulionipa hiyo. Ndio itafanya kazi kesho kesho kutwa.
Sasa kesho sio niombe hela nyingine tena.
Sikuombe mwanangu Badi, amini.
Kwa sababu nishakupa hela, kesho niombe hela nyingine, kesho utafute tena nyumba ndugu yangu.
Blaza nisikilize mwanangu, mimi ndio kazi yangu. Hii ndio kazi yangu. Bwana.
Basi poa.
Poa, ngoja niongee na mshikaji bwana hapa.
Haya, poa basi.
Bwana fanya hivyo basi tomorrow mapema tu.
Haina neno, haina.
Poa mwanangu.
Bwana vipi?
Kama kawaida.
Tumezunguka tumekuja pale kijiweni, tumeangalia angalia pale tumekutafuta. Hatujakuona bana. Nikasema tuzunguke sasa tukamwasa tumekupambanya hapa bana.
Allah. Bwana nilikuwa na kichwa leo. Umeona kile kichwa kile?
Ah, yule jamaa yule.
Nilikuwa natoka asubuhi bwana.
Sawa sawa.
Alikuwa anataka chumba na choo, anataka master. Si unajua tena vijana mabisho wale.
Ni kweli, ni kweli. Sasa bwana mimi nataka nyumba. Ndio maana mimi nimekuja mwana nimekuja na mke wangu kabisa tukutafute tupate nyumba. Mimi sina kukubali.
Na mke baba.
Yaani kuja naye.
Na mke umepata baba.
Wasi naona.
Mke umepata.
Basi naona msimshike sana bana.
Niambie.
Sasa bana mimi nataka nyumba ya vyumba hivi viwili na sebule na choo.
Viwili. Ndio. Ina maana hiyo jiko hakuna hiyo.
Na jiko sasa nitapikia sebuleni bana.
Okay, na jiko yani.
Na jiko liwepo.
Sawa. Nje ya geti, ndani ya geti.
Ai una geti, una geti bana.
Hiyo na geti. Bwana nyumba mmepata.
Sasa unajua.
Yaani kama mnaota. Nyumba ipo imekaa sehemu nzuri na imetulia ni fresh.
Sasa nikwambia bana ndio Juma ndio dalali hapa mjini ndio dalali huyu.
Ananielewa.
Anamjua sasa nikwambia.
Kwa hiyo
Yaani nikwambia ukimpata tu Juma kazi imeisha. Sasa tunafanyaje sasa?
yani haina nani hiyo, si unajua haina tabu unaweza kunitoa hapa kwanza hela ya mguu afu mambo mengine yanaendelea.
Ile ile 5,000 kama kawaida.
Acha kujipangia sasa hivi imepanda baba 10.
Ah, bana wewe Juma nitakupa 5,000 bana twende bana.
Basi poa shemeji, imeisha twenzetu. Yaani hamna noma, yani kila kitu safi yani shemeji.
Basi poa.
Umeelewa? Yaani wewe utakaa nyumba mwenyewe utaenjoy. Yaani kwenye kuenjoy kwenye nyumba, wewe utaenjoy.
Yaani nilikwambia huyu ndio Juma wewe mchezo.
Nyumba fresh, amani yani. Kwenye nyumba tu. Yaani nyumba amani, unapata nyumba imetulia shemeji.
Mimi nishakuelewa.
Yaani nyinyi nyumba mtapata nyinyi.
Ah, mimi nakukubali, yaani wewe ndio dalali mimi nakujua.
Yaani kwanza mimi ninavyowapenda, yaani muonekano wenu ukikaa na shemeji ndani. Mna mtoto kwani mmezaa?
Ah, mtoto bado lakini ndio tunatarajia kupata kama mtoto sasa hivi.
Zaidi baba, mtoto mzuri.
Yaani siku sio nyingi yani mtoto anakuja.
Haya jamani. Naona ndugu zangu kama mlivyoona nyumba. Nyumba kidogo mmeiona.
Leo kweli tumeiona bana.
Au nyewe mnasemaje sasa? Kwenye hiyo.
Kwa nyumba tumeiona.
Nyumba?
Eti tunasemaje mke wangu?
Yaani ile nadhani ile nyumba ambayo mlikuwa mnaitaka nyinyi ndio hii hapo sasa. Nyumba iko fresh, yani imetulia. Pale kuna choo, kuna sebule, kuna chumba. Yaani kwa nyinyi inawafaa fresh. Yaani nyumba ipo vizuri. Yaani mimi mwanangu sipelekage mtu nyumba mbovu. Ile nyumba wenyewe mmeiona. Si ndio shemeji? Ina kila kitu, gypsum nini, tiles au sio bwana? Marekebisho mengine ni madogo madogo tu shemeji. Yaani sio lazima marekebisho yote. Wewe ukishalipa miezi 6.
Sikiliza, wewe usiongee sana.
Sawa.
Kiufupi nyumba sijaipenda. Sijaipenda nyumba.
Shemeji nyumba hujaipenda?
Ndiyo sijaipenda. Nimekwambia nahitaji mtaa uliotulia. Nyumba zilizokuwa mbalimbali. Sio hivi nyumba zimebanana banana.
Leo
Kwanza rangi yenyewe imebanduka banduka.
ni kwa kweli. Yaani unasikia bwana Juma. Yaani hii nyumba mimi nilivyoiona bwana, mimi nilikuwa nimeipenda. Lakini kwa sababu mke wangu amesema nyumba sio nzuri, na mimi siwezi kuipenda.
Ndio. Sikiliza blaza, hii nyumba ina matatizo madogo madogo, unafanya repair tu, vitu vya kawaida.
Sasa sisi ile pesa sisi ni nyumba yetu ile penina. Wewe umeona pale ile nyumba pale. Pale ndani eti nani ile bomba liko kule chooni. Bomba la maji linakaa chooni.
Mwenyewe ndo nashangaa, wala pale kipindupindu.
Lile bomba linatoka pale, sio wanakuja wale Dawaska. Wakuja Dawaska wale wanalivuta kwa pembeni hapa fresh, hata mkitaka maji muungiwe yaingie ndani, mbona fresh? Yaani nyumba imetulia, mimi nawaambia ni ukweli.
Alafu kitu kilichochangaza je penina. Wewe umeona pale sebuleni. Wewe nyumba yenyewe mpaka rangi nyeusi. Yaani kwenye ukuta rangi nyeusi. Mpaka juu kwenye singboard rangi nyeusi. Yaani nyumba gani sasa hii?
Mwenyewe ndo nashangaa. Sio waganga wa kienyeji.
Sasa hapo, yani kwa kweli hata kwenye rangi kidogo nataka kujichanga, kina scale ndo rangi ya mwaka. Yaani 2023 zile ndo rangi ambazo natakiwa upake kwenye nyumba. Lakini kama wamejichanganya fresh, sikiliza. Haina, yani tuue mzizi wa fitina. Mimi na nyumba nyingine. Nyumba iko kama hii nzuri mmeikataa, hiyo ndo, yani hiyo ndo mtaikubali.
Nzuri.
Kama hapo sawa, kama hivyo sawa, tupe nyumba nzuri.
Sawa basi mimi niwapeleke.
Eh.
Umesikia brother? Sema hii nyumba kwa nyinyi ingewafaa. Wewe mwenyewe tu shemeji, mambo ni mengi. Mimi nakwambia shemeji.
Tatizo pale rangi nyeusi. Yaani rangi nyeusi ndio tumekuwa waganga kienyeji.
Hiyo ndio mwaka 2023 rangi nyeusi kwenye nyumba.
Mwenyewe shangaa.
Na ukiweka kataa chako keusi, wewe. Yaani mtu unamuona fresh.
Wewe. Sisi marangi meusi bana, marangi meusi hamna.
Yaani wewe shemeji si mweupe. Unajua shemeji hata ukizima taa anaonekana si mweupe.
Eh. Na kwa huyu anaonekana, lakini sasa mimi je?
Nyie mnazingua bwana.
Sasa kwa nini bwana tu?
Sasa ile nyumba mnaikataa vipi? Mbona nyumba nzuri jamani?
Wewe nyumba kamekaa kama bondeni.
Hiyo wewe shemeji, ile nyumba mbaya. Ile nyumba
Ndio mbaya.
Nyumba iko mabondeni.
nyie mnazingua mabondeni wapi bwana?
Nyumba iko mabondeni, nyumba gani watu tunakaa nyumba iko mabondeni?
Nyie mnataka nyumba hizi bwana.
Nyumba iko mabondeni, tafutia nyumba nzuri bwana, wewe vipi?
Kuwa tumehangaika tunawapeleka sehemu ambayo nyinyi wenyewe mtapenda. Au sio bwana?
Yaani mimi akisasa mke wangu akikubali mke wangu, yaani mimi sina tatizo.
Yaani mbona mke wako mbona fresh? Yaani sijui mmenielewa ndugu zangu.
Sisi tumekuelewa, yaani
We, Juma. Uko wapi sasa?
Mimi si nataka nyumba zilizotulia. Fresh.
Nyumba.
Nyie ndio.
sikiliza mke wangu, yaani wewe tumpate baba, kuna kauchochoro tunapita hivi, tunapenya tunaenda, wewe twende. Wewe una wasiwasi na huyu. Huyu dalali mimi namjua wewe, wewe unamjua dalali, mimi namjua vizuri wewe. Dalali wa muhimu wa nyumba na tunataka nyumba yaani kama kawaida.
Jamani, si mnataka nyumba zilizotulia. Nyinyi bwana
Yaani nyumba ambayo haina kelele, nyumba imetulia, hakuna fujo na mwenye nyumba sana kaa hapo.
fresh. Na mimi nachokutoka mimi nakutafutieni ambayo imetulia. Yenye maruma. Si nataka gypsum na tiles.
Ndio.
Gypsum tiles.
Ndio.
Twende.
Yaani hiyo iko fresh yani.
Yaani mimi sikutaka kabisa nyinyi ndugu zangu, yani mnione kama mimi mshamba.
Yaani mimi Juma wewe nakukubali, unajua mimi nakukubali wewe dalali wa muda mrefu.
Sasa jamani ndugu zangu, mama pamoja na baba tumehangaika toka asubuhi, si ndio?
Ni kweli bana, ni kweli.
Toka asubuhi tupo pamoja.
Kweli tumezunguka.
Ehe, tunatafuta nyumba, nyumba hii ya muitaki, ya muitaki, ya muitaki. Nyumba nyewe mnaotaka zeni, kuna nyumba nimewakupa kama pale nilipowapeleka pale kulikuwa ile nyumba kubwa liko vizuri, maji ni nyinyi, umeme ni nyinyi wenyewe, au sio bwana? Pia ina kafensi kazuri tu ambapo hata kama mna gari mama mnaliingiza, hata mtoto wenu akicheza anacheza vizuri. Lakini huko kote mmekataa.
Na ile nyumba ile bana ni nzuri, lakini tatizo pale wapangaji 40 ni wengi bana, umeona?
Ana kweli hata mimi mwenyewe niliangalia.
Yaani pesa yaani inatokea mambo ya vurugu vurugu ya ugomvi ugomvi, sisi hatupendi.
Na ndio kweli.
Sisi hatupendi.
Ndio. Nyumba ziko wapi sasa hapo ulipotuleta?
Sasa mama, swali lako zuri sana. Yaani hapa mnapopaona nyinyi, hapa ndugu zangu ndo penye utulivu. Hapana longolongo, hamna mwenye nyumba kukusumbua, hamna sijui nani kanichukulia ndoo yangu hapa. Hapa baba, mkikaa hapa na mama mmetulia, safi, mna relax. Hizi nyumba ndo nyumba za milele. Sio umeelewa?
Makaburini hapa.
Makaburi ndo nyumba ya milele. Hakuna nyumba nyingine ya milele yoyote zaidi ya makaburini. Kwa hiyo nyinyi tu niambieni, mnataka yenye tiles na gypsum au mnataka yenye udongo haijajengewa? Nyinyi mnataka ipi? Nyinyi niambieni. Mbona iliyopambwa?
Kwa hiyo wewe Juma umetuona sisi ni marehemu mpaka utulete hapa, si ndio?
Hujanielewa, sijakuona nyinyi marehemu.
Ila
Nyinyi si mmetaka nyumba yenye utulivu. Nyinyi kwanza mmetaka nini? Si mmetaka nyumba?
ndio tunataka nyumba.
Tunataka nyumba ndio.
Mmetaka nini?
Nyumba, nyumba, tunataka nyumba.
Ne? Ndio maana nimewaleta hapa kwenye nyumba.
Unajua Juma, mimi nakwambia mimi nilikuwa nakuona ni mtu una akili timamu, unajua. Sasa nimekufikia neno nakutoa sauti timamu, wewe una akili. Umesikia bana? Hizi nyumba za milele, sisi tunataka kuishi milele sisi.
Si makaburi haya.
Sasa nyinyi niwalete wapi?
Sasa sisi kama tunataka kuishi makaburini sisi.
Yaani nyinyi ndio mnatufanya sisi madalali tunaumia. Yaani mimi na nyinyi tumehangaika toka saa ngapi? Semeni wenyewe. Saa ngapi?
Asubuhi tumezunguka 5,000, 5,000.
Tunatafuta na mmenipa shilingi ngapi? Sasa 5,000 ndio kutoka asubuhi mpaka hata soda mnunue. Jamani, mimi mwenyewe binadamu bwana.
Kwa
Nimewaleta kwenye nyumba hizi ndio nyumba za milele.
Kwa hiyo wewe Dalali Juma ulikuwa unataka hela ya soda, ulikuwa Unataka hela ya mguu ama una shida yako nini? Mbona unataka makaburini?
Kwanza eti Penina, sisi tunataka kuishi milele.
Sasa hapa makaburini ndio.
Sisi tunataka kuishi milele.
Hatutaki, tunataka nyumba iliyotulia.
Sasa nyumba ndio tulia. Hapa nyinyi mmeona mtu, sasa mna mtu jamani, hizi ndio nyumba zilizotulia.
Bwana. Penina tupe hela yetu bwana.
Ah, turudishie hela yetu wewe.
Umeshindwa kazi, tupe hela yetu, umeshindwa kazi.
Kwa hiyo nyinyi hamtaki kuishi milele.
Tupe hela yetu sisi tuishi milele, tumekuwa kina nani bwana?
Ah, huu ni ugomvi.
Tupe hela yetu bwana sisi.
Hamtaki kuishi milele.
Tupe hela yetu bwana, tuishi milele nini bwana?
Hela vipi jamani, nyumba za milele ndio hizi, unataka lipi?
Bwana, Penina huyo ameshindwa kazi ujue.
Atupe hela yetu.
Tupe hela yetu bwana Juma.
Nyinyi vipi bwana? Mimi nimewaleteni sehemu nzuri tu. Nyinyi mlikuwa mnataka nini?
Nyumba.
Mlikuwa mnataka nini?
Nyumba.
Jamani, nyumba si mmeona hizi hapa? Hizi ndio nyumba za milele.
Sisi hatutaki kuishi milele bwana, ni hela yangu Juma.
Sasa usitaki
Penina, atupe hela yetu.
Atupe hela yetu.
sikiliza.
Sasa tupe hela yetu.
Bora nyinyi mna longolongo.
Sasa Juma unanitania.
Yaani haiwezekani. Mtu nimempeleka nyumba zaidi ya 20 hataki. Anasema nyumba hii sipendi, nyumba hii sitaki. Sasa nimempeleka makaburini kwenye nyumba ya amani na penye hataki. Sasa sikiliza, madalali wenzangu, hili nawaambia sio ombi, ni lazima. Mtu yeyote ukiona na kuzingua, umempeleka nyumba zaidi ya 10 20, hataki kula yako, mpeleke makaburi ya Kiislamu. Mtu katafuta nyumba, nimetafuta nyumba we, kuanzia asubuhi siku nzima namtafuta nyumba. Nyumba tumekosa, hataki. Kila nyumba hataki. Sasa nimempeleka kwenye mabao makaburi ya Kikristo na yenyewe hataki. Hiyo ndio nyumba ya milele. Yaani pale angepanga tena pale palipokuwa vizuri pale. Kila mtu anapanga nyumba yake. Huyo analala kaburini, huyo analala kaburini. Hamna mtu kumwangalia mwenzake. Nikamwambia
Nimekushika.
jamani nani?
Nimekushika. Mjinga. Hela yangu sasa. Hela yangu ndio sikupata. Hela yangu. Wewe mjinga wewe. Hela yangu sasa.